Jina la Dr. Louis hapa Tanzania limetokea kuwa kubwa sana kiasi ambacho hawezi hata kueleza kwa maelezo ambayo yataeleweka sana, kwa sababu tangu ajitokeze katika ule mnada wa nyumba za Lugumi na kununua nyumba zote tatu na baadaye kubainika kwamba hakuwa na fedha asilimia 25 za kulipa kama kianzio cha kuchukua hizo nyumba zote, na kisha kupelekwa polisi na kuhojiwa na kubainika vitu vingi sana. Baada ya hapo jina lake limekuwa kubwa sana hapa Tanzania. Amechukua headlines katika magazeti, amechukua headlines katika TV, katika radio na vile vile katika blogs, pamoja na katika mitandao ya kijamii kama YouTube, Instagram, Twitter na kwingine. Jina la Dr. Louis Shika limekuwa maarufu sana, na hata ukiangalia katika mtandao wa YouTube, katika zile sehemu ambazo video zina trend, video nyingi sana ambazo zinamhusu Dr. Shika ndizo ambazo zimetrend. Katika video 50 ambazo zimetrend, unaweza ukakuta nusu yake au zaidi ya nusu zimemzungumzia yeye mwenyewe Dr. Louis Shika. Nini hasa ambacho Dr. Louis Shika kimemfanya awe maarufu na awe kipenzi cha watu? So nimekukusanyia sababu zangu 10 ambazo nimeziona ambazo zimefanya kwa nini sasa tunampenda sana Dr. Shika hadi sasa. Ya kwanza, anajiamini. Fikiria mtu ambaye ameenda katika mnada wa mabilioni ya fedha na akaongea kwa kujiamini kwamba ananunua nyumba zote tatu bila wasiwasi wowote, kwa kujiamini kabisa, na kupanda dau, kupandilia dau wengine na kuwazidi watu wengine, na msemo kama 900 itapendeza ukawa umevuma, wakati akijua kabisa kwamba hizo fedha labda kwa wakati huo hana, hata kama anazo ziko katika process ndefu kidogo. Ule uthubutu wa kujiamini kiasi hicho, nadhani hicho ndicho ambacho watu kinawafanya wanampenda na wamempenda sana Dr. Shika. Kujiamini kwake si kwa dunia hii. Nadhani tukiweza kuapply katika maisha ya kawaida confidence ambayo anayo Dr. Shika, nadhani tutafanikiwa katika mambo mengi sana. Kujiamini kwake si kwa kawaida. Mbili, anafurahisha. Yes, Dr. Shika anafurahisha sana. Na kuanzia tu hata pale katika mnada, jinsi alivyokuwa na behave, jinsi alivyokuwa anaongea, maneno aliyokuwa anatumia, 900 itapendeza, umekuwa msemo maarufu na umeshatumika katika matangazo. Nimeona pia katika tangazo la DSTV wametumia huo msemo itapendeza, na katika mazungumzo ya kawaida itapendeza imekuwa ni neno ambalo tunalitumia sana. Kwa hiyo huyo mzee anafurahisha sana, hata katika interview zake anafurahisha ile mbaya. Yaani maneno yake anayoongea, jinsi ambavyo alivyo, anavyojiamini, anavyokuwa, maneno anayotumia, ni mtu ambaye anafurahisha. Na katika ulimwengu huu wa sasa hivi ambapo tuna changamoto nyingi, stress nyingi, mambo kibao, pesa hakuna, watu wanahitaji kupata mtu ambaye atawafurahisha na kuwafanya wasahau kidogo matatizo ambayo wanawakabili katika muda huo. Kile kitendo cha kwamba ni mtu ambaye anafurahisha, he is funny, basi kimefanya watu waweze kuwa wanampenda sana, na ndio maana hata stori zake zinapendwa kusomwa, kuangaliwa na kusikilizwa. Namba 3, ni msomi. Yes, umesikiliza historia yake. Anasema ni msomi wa PhD na zaidi ya hapo, na ni msomi wa udaktari ambaye amesoma katika chuo kikuu cha Lumumba kule nchini Urusi. Hivi ni vitu ambavyo vimethibitishwa pamoja na balozi ambaye alikuwepo kipindi hicho ambacho yupo huko nchini Urusi. Ni msomi, anajiamini, ni mtu ambaye amepitia mambo mengi, kichwa chake kimetulia vizuri na anaweza kuwa na mchango mkubwa sana pia kama akipewa nafasi ya kufanya chochote katika serikali hii. Kile kitu cha kuonekana kwamba ni msomi alafu ni mtu ambaye anaonekana vile simple kabisa kinafanya watu waweze kumpenda na kuona kwamba everything is possible, kila kitu kinawezekana. 4, mkasa wake wa kutekwa. Bila shaka umesikiliza mkasa wake wa kutekwa ambao ulikuwa ni hatari. Alishikiliwa kwa takriban siku 28 kwa mateso makali. Miongoni mwa vitu ambavyo amefanyiwa ni pamoja na kukatwa kwa shoka vidole vyake viwili. Vile vile alivunjwa mbavu 5, 3 upande mmoja na 2 upande mwingine. Na alifanikiwa kutoroka katika, tuseme, katika mdomo wa mamba, kwa sababu kwa namna ambavyo ilivyokuwa inaonekana ni kwamba hawa watu walikuwa wamenuia kumuua kama asingeweza kuwapa fedha ambazo walikuwa wanataka wampe, na yeye alisema kwamba walitaka awape dola milioni 1.5. Kwa hiyo mkasa wake wa kutekwa umeweza kuwafanya watu waanze kumfikiria tofauti kabisa. Sasa hivi hawamuoni kama tapeli kama ambavyo mwanzoni walivyokuwa wanamuita baada ya ule mnada. Sasa hivi wanamuona kama ni mtu ambaye ni msomi, ni baba, ni babu ambaye anajielewa, lakini vile vile Wanamuonea huruma kwa hiki ambacho kimemkuta katika maisha yake, kutekwa na Warusi na kumfanyia vitendo vya kinyama kiasi hicho. Ni mtu ambaye sasa hivi watu wanamhurumia, wanatamani afanikiwe na vitu vingi zaidi ambavyo wanatarajia kuvifanya viweze kufanikiwa. Tano, ni mzee mwenye mafumbo. Nadhani kuna vitu vingi sana bado hatujavifahamu kuhusiana na mzee huyu ama dokta huyu, Dr. Shika. Bado kuna fumbo ama bado kuna kitendawili ambacho bado hatujakifumbua katika maisha yake. Kuna vitu vingi sana ambavyo bado vimebaki katika mabano, na kadri siku zinavyokwenda watu wanazidi kugundua mawili matatu, na ndio maana stori zake bado zimeendelea kupendwa kwa sababu bado watu hawajapata vya kutosha kuhusiana na stori ya huyu mzee. Kwa mfano kama zile tetesi kwamba alikuwa ni shushushu wa FBI au CIA ambaye alikuwa anafanya upelelezi kule nchini Urusi, na ndio maana akawa ametekwa na kuonekana kama ni adui wa taifa la Urusi, na ndio maana mkasa wa kutekwa kwa umetokea. Kwa hiyo mafumbo mengi sana ambayo yanazunguka katika maisha ya huyu mzee. Watu wanajiuliza, alisema kwamba ukikusanya fedha zote ambazo zimetawanywa katika maeneo ambazo ni zake mwenyewe, maeneo mbalimbali duniani, zinazidi dola bilioni 10. Come on, hizi sio fedha ndogo. Tajiri wa kwanza Afrika Dangote, utajiri wake ni dola bilioni 13. How come huyu mzee anasema ana dola bilioni 10, fedha nyingi sana? Tajiri wa kwanza hapa Tanzania kwa mujibu wa taarifa za Forbes, tajiri wake ni Mohamed Dewji, ni dola bilioni 1.5 hivi. Yeye mzee anasema kwamba ana dola bilioni 10 na muonekano wake ndio yuko vile, anapanda daladala, anapanda mwendo kasi, anakula sehemu ya mama ntilie na nini. Kwa hiyo bado kuna mafumbo mengi, lakini pia ile kujiamini kwamba fedha hizi anazo. Kwa mfano leo alikuwepo pale Posta na amelipia, anasema bima ya zile fedha ambazo anatakiwa atumiwe ili aweze kulifanya malipo zile nyumba zote tatu za Lugumi ambazo alishinda katika mnada. Kwa hiyo bado kuna mafumbo mengi sana katika maisha ya huyu mzee. Sita, ni mfano mzuri sana kwa ule usemi unaosema don't judge a book by its cover, yani usihukumu kitabu unachokiona kwa cover lake. Yani ukiona picha nzuri basi unajua ndani ni kitabu kizuri, ukiona cover baya basi unajua kitabu vile vile ni kibaya. Kwa hiyo muonekano wake, vile tai alivyokuwa anavaa imekaa upande, shati lake, sandals zake, suruali yake, iliwafanya watu wamuone kama ni tapeli fulani tu hivi ambaye hajielewi, labda akili yake haiko sawa, amekwenda kuvamia mnada wa watu. Lakini watu wamekuja kushangaa kwamba kumbe ni msomi na kumbe amewahi kuwa na maisha mazuri huko Urusi na mtu ambaye alikuwa akiheshimika sana. Kwa hiyo watu wanampenda kwa namna ambavyo muonekano wake ulivyo, uko simple, lakini ni mtu ambaye ana mambo makubwa sana. Saba, ni maarufu tayari. Huyu jamaa sasa hivi ni superstar Tanzania, ameandikwa sana sasa hivi. Nadhani hakuna mtu yoyote maarufu katika kipindi cha wiki 2-3 hizi ameandikwa sana kama ambavyo Dr. Louis Shika ameandikwa, jinsi ambavyo amefanyiwa interview. Baadhi ya vyombo vya habari vinamfanyia interview mara mbili mbili, yani leo wamemfanyia, hawajatosheka, wanamfuata tena. Ni kwa sababu ana vitu vingi ambavyo vinavutia audience. Vyombo vya habari vinamfuata zaidi kumhoji kwa sababu vinajua impact ya kile ambacho anakifanya. Ni mtu ambaye stori zake zinapendwa sana, na ni mtu ambaye kwa mfano watu ambao wamefanya naye mahojiano katika video zimepata views nyingi sana. Kwa hiyo ni maarufu tayari, na hiyo ndio inafanya watu waendelee kumpenda kwa sababu wanamfahamu. Nature ya binadamu ni kutaka kujua story ya mtu ambaye tayari anamfahamu. Nane, hajisikii. Nadhani hiki ni kitu kingine ambacho kinafanya watu wampende. Kama hivyo kwamba anapanda daladala, kama hivyo ambavyo anakula kwa mama ntilie, na ni mtu simple kabisa, hajisikii, pamoja na kwamba ni mtu ambaye background yake sio ya mchezo mchezo, ni msomi, mtu ambaye amebobea katika fani hiyo, na hiyo story ya kwamba ni bilionea ambayo bado ni fumbo katika sababu ya tano kwa nini tunampenda, ndio maana inawafanya watu wampende, kwa sababu pamoja na hayo yote hajisikii. Tisa, ni faraja kwa wanyonge. Siku zote watu wanyonge hufurahia kuona mtu ambaye anaonekana kama mnyonge mwenzao akifanya vitu vikubwa kama hivi. Kwa muonekano wa Dr. Shika ni mtu ambaye anaonekana ni mnyonge na hivyo, lakini ni mtu sio mnyonge kwa sababu ni mnyonge kwa muonekano, lakini ni kichwa kwa kile ambacho anakipitia. Kwa hiyo kwa watu ambao ni wanyonge wanajiona wao kwa kumwangalia yeye kwamba Kumbe kila kitu kinawezekana as long as nikikaza na mimi nikafanya vitu fulani, kama ni elimu, kama ni biashara, kama ni nini, basi inakuwa ni faraja kwa wanyonge. 10, huyu jamaa amebarikiwa tu, he's blessed. I mean, watu wengi wametokea wamefanya vitu vikubwa sana kwa katika kipindi fulani, lakini angalia mzee huyu amejitokeza katika mnada wa Lugumi akiwa pale, lakini leo hii amebadilisha kabisa ile narrative, masimulizi ambayo tunazungumzia sasa hivi. Amekuwa shujaa, tunamuona kama ni mtu ambaye amekuwepo kwa muda mrefu, yani jina lake ni kubwa ile mbaya. So mambo mengine kama haya huwa ni kubarikiwa tu. This man is just blessed. Na bila shaka kuna mengi sana ambayo tutaendelea kuyafahamu katika historia yake, na tutaendelea kumpenda zaidi kwa vitu vingine ambavyo vitazidi kujitokeza. Lakini jambo kubwa ambalo linasubiriwa sasa hivi ni ule msimamo wake kwamba fedha ambazo anasema anazo, je, anazo kweli na kweli ataweza kuzilipia hizo nyumba za Lugumi? So hicho ndicho kitu ambacho tunakisubiri. Wewe ni kitu gani ambacho kimekufanya umpende huyu mzee? Tupia comment yako hapo na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.